Ni ripoti za Ayo TV kutokea katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam katika hukumu ambayo imechukua takribani saa 8 ikimuhusu Miriam Mrita na mfanyabiashara Revocatus wanaotuhumiwa kwa mauaji ya mdogo wa bilionea Erasto Msuya, Aneth Msuya, mauaji ambayo ilitendeka huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Leo hii mahakama imetoa hukumu mbele ya Jaji Edwin Kakolaki na kuweza kuachia huru wote wawili baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Wamesota gerezani kwa takribani miaka 8 tangu mwaka 2017 hadi leo hii Februari 23 ya mwaka 2024. Nje ya viunga vya mahakama mengi yamejitokeza, ikiwemo kuzungumza na wakili wa upande wa Mrita ambaye ni Peter Kibatala, na haya ndio ametueleza mengi zaidi.
Ya kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, najua wengi wenu kama sio wote, tumekuwa wote tangu hukumu imeanza kusomwa majira ya saa 4:30 saa 5 asubuhi katika shauri la jinai ambalo lilikuwa linamkabili Miriam Steven Mrita maarufu kama mke wa bilionea Msuya na mwenzake Bwana Muyela, ambao kwa pamoja walikuwa wanashtakiwa kwa tuhuma za kumuua marehemu ambaye anaitwa Aneth Elisaria Msuya ambaye alikuwa ni kaka wa marehemu Erasto Msuya ambaye pia alikuwa anajulikana kwa majina ya kibiashara kama bilionea Msuya. Walifikishwa mahakamani mara ya kwanza mwaka 2016 na zikafanyika taratibu za awali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mpaka baadaye faili kwa utaratibu wa kisheria likaletwa Mahakama Kuu kwa ajili ya usikilizwaji wa ushahidi. Upande wa mashtaka wakaita mashahidi 25 na sisi kwa upande wetu tukaita jumla ya mashahidi 4, kwa maana ya kwamba washtakiwa wote wawili pamoja na mashahidi wao mashahidi watano wa utetezi, kwa maana washtakiwa wote wawili pamoja na mashahidi wao watatu. Na kwa ujumla kesi ya upande wa mashtaka ilikuwa kwamba pamoja na mambo mengine Miriam Steven Mrita maarufu kama nilivyosema awali kama mke wa bilionea Msuya, kwamba alimuua wifi yake Aneth Elisaria Msuya kwa sababu ya ugomvi wa mali na mirathi na vitu kama hivyo. Kwa sisi katika utetezi wetu tulisema kwamba hakuna kitu kama hicho na kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kabisa kuthibitisha hilo, na tukaonyesha pia ushahidi mwingine mbalimbali. Kwa hiyo hukumu imekuwa ni ndefu, hoja zilikuwa ni nyingi, lakini mwisho wa siku total sum ya yote au ujumla wa yote ni kwamba mahakama kwa maana ya jaji wa Mahakama Kuu, Jaji Edwin Kakolaki amekubaliana na sisi upande wa utetezi. Mimi nilikuwa namwakilisha mshtakiwa wa kwanza mke wa bilionea Msuya Miriam Steven Mrita, na mwenzangu Nehemia Nkoko alikuwa anamwakilisha mshtakiwa wa pili Mr. Muyela. Kwa kama nilivyosema, total sum ya yote ni kwamba Mahakama Kuu imekubaliana nasi kwamba upande wa mashtaka wameshindwa kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa wote wawili na hivyo imewaachia huru kama mlivyoona. Tunashukuru Mungu kwamba Miriam Steven Mrita ametoka akiwa na afya njema, lakini bahati mbaya Erasto kwa sababu za amepata changamoto za kiafya akiwa huko gerezani, lakini tunaamini akiwa uraiani atarecover. Kwa hiyo watu wa Arusha na Watania kidogo, na nimewaletea dada yenu, wifi yenu, shemeji yenu, hatudaiani tena.